Nayo Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imeibua wasiwasi kuhusiana na kukithiri kwa visa vya kutovumiliana kisiasa, kutishwa na vurugu humu nchini, ikionya kwamba visa kama hivyo vinahujumu umoja wa kitaifa na maadili ya kidemokrasia kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwenyekiti wa tume ya NCIC Askofu Kefa Omae aliahidi kuwa wachochezi watachukuliwa hatua kali za kisheria. Na kama mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anavyotuarifu ni kwamba tume hiyo imekashifu uvamizi wa hivi majuzi uliotokea katika kanisa la All Saints Cathedral, akisema maabadi hayapaswi kutumiwa kama majukwaa ya makabiliano ya kisiasa.
Shambulizi la wahuni kuhusiana na mkutano wa kujadili makadirio ya bajeti katika kanisa la All Saints Cathedral siku mbili zilizopita limeshutumiwa vikali na viongozi kadhaa. Mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC Askofu Kefa Omae alishtumu kitendo hicho akisema kinaakisi mwelekeo unaotia wasiwasi hapa nchini Kenya.
The incident at All Saints Cathedral is not an isolated occurrence. Rather, it reflects an emerging and worrying trend in which acts of intimidation and goonism are increasingly being used as tools of political contestation.
Alisema jaribio lolote la kuvuruga mkutano usio kinyume cha sheria au kunyamazisha maoni ya wananchi kupitia vitisho au ghasia halitakubaliwa.
Such conduct undermines constitutional freedoms, weakens public confidence in democratic institutions, and threatens the social cohesion that Kenyans have worked hard to build.
Alithibitisha kwamba tume hiyo kwa sasa inashughulikia kesi 58 ambazo zimekuwepo kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, na akasema atahakikisha waliohusika na vurugu hizo wamefunguliwa mashtaka.
There will be no favoritism when it comes to handling cases as they come to our desk. As investigation reports are brought to us, we act decisively.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.